Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi hasatan Waislamu ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima, tutaingia peponi. Ingawa sisi mara nyingi tunaonesha udhaifu mbele ya Mungu, lakini Mungu anatutakia kheri kwa kweli. Na hii rehma ya Mungu, ndugu Muislamu, namna ilivyokuwa pana, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameitaja ndani ya Qur'an, akasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu ni pana kuliko kila kitu. Na lau kama sio rehma ya Mungu, ndugu zangu, hakuna yeyote miongoni mwetu atakayeingia peponi. Tutaingia peponi kwa sababu ya rehma ya Mungu tu, si kwa sababu ya haya matendo ambayo tunayafanya. Pepo ya Mungu ni ghali. Haya matendo ambayo tunayatekeleza mbele ya Mungu hayatoshi kutuingiza peponi, ndugu zangu. Ni rehma ya Mungu tu ndo ambayo tunatarajia sisi, atatuhurumia, atatutia ndani ya rehma zake, na mwisho wake tutajikuta katika pepo ya Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 100. Inna lillahi mi'atu rahma anzala minha rahmatan wahida baina aljinni walinsi walbahaim walhawam. Mwenyezi Mungu ameteremsha rehma moja hapa duniani, akaigawa hii rehma moja baina ya majini na binadamu na wanyama, walhawam, na wanyama na wadudu wenye kutambaa. Faminha yatarahamun, kutokana na rehma moja hii ndo hawa viumbe wanapata kuhurumiana. Wa minha yataatafun, na kutokana na rehma moja hii ndo hawa viumbe wanapata kuoneana upole. Wa minha ta'tifu alwahsh ala waladiha, na kutokana na ile rehma moja mnyama anamhurumia mtoto wake. Katika riwaya, farasi anainua mguu mmoja wa nyuma juu ili mtoto wake aweze kunyonya sawasawa. Kisha Mwenyezi Mungu akachelewesha, akaibakisha rehma 99 kwake yeye. Hii rehma 99 ni gani hii? Yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, atawahurumia naye waja wake siku ya Kiyama.